Yao ambayo walisema Mungu bariki nchi hii yetu ya Kenya.
Maandamano ya tarehe 20 mwezi huu yakikaribia kila uchao, kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ameelekea katika kaunti ya Siaya katika azma ya kuwasihi wafuasi wake wajitokeze kikamilifu.
Hata Ruto aseme, hata Ruto aseme, hata Ruto aseme, sisi tutarudi nyuma.
Raila akiwasihi wakazi wa kaunti hiyo na Wakenya kwa jumla kujitokeza kwa wingi siku hiyo ili waweze kushawishi serikali kushusha gharama ya maisha.
The sovereignty in the Republic of Kenya rests with the people of Kenya. And the people can exercise that sovereignty directly or through their elected leaders.
Kinara Martha Karua akisema kuwa serikali ya Kenya Kwanza haiwajali Wakenya kwa jumla, akisema kuwa kuna ubadhirifu mkubwa wa fedha katika serikali.
Ile pesa ilikuwa ni ya subsidies, wakaweka kwa mifuko. Sasa bei ya unga inaendelea kufanya nini? Kupanda. Wakenya wako njaa, kumekuwa na kiangazi, na wakaondoa pesa ya subsidies za unga wakitaka Wakenya wakufe njaa. Jambo la pili, pesa ya kusaidia watoto wetu kwa shule ndivyo wazazi wasipate tabu, pia hiyo imeondolewa. Pesa ya matibabu, na baba alikuwa amekagua hiyo bajeti na wataalam na akaona iko pesa ya kutosha ya Baba Care. Hiyo pesa yote hatujui iko wapi.
Viongozi wa Azimio wakisisitiza kuwa maandamano ya tarehe 20 yatakuwa maandamano ya amani, wakiilaumu serikali kwa masaibu ya Wakenya.
The problem with Kenya is not the magnitude of our problems. It is the smallness of our politics. Ruto badala ashukishe bei ya vyakula, amesema subsidy ambazo Uhuru aliweka yeye hataki. Yeye nami tulikuwa kwa cabinet na Uhuru Kenyatta. Hakuna kikao hata kimoja Ruto alikosa cha baraza la mawaziri.
Wale waliwapigia kura na wale ambao ni wengi waliwapigia Azimio kura, wote wako na shida. Kweli si kweli? Sisi wote tuko na shida, na mwenye anaweza okoa sisi wa Kenya ni Raila Amolo Odinga.
Maandamano ya tarehe 20 yakiwadia, baadhi ya viongozi kutoka magharibi mwa Kenya akiwemo Evans Kidero wakijiunga na chama tawala cha UDA. Dennis Mwendwa, Undugu TV.